Nikajieleza kama nilivyokueleza hapa shida zangu.
Mm.
Kaniambia sasa itabidi niende ofisini nionane na mwanasheria wa waziri ili aangalie aone kama hizi taarifa ulizoleta zina uzito kiasi gani.
Mm. Mm. Mm.
Alafu tutakupigia simu tukwambie lini utakuja kuonana na waziri.
Mm.
Kaambia sawa. Kwa hiyo mimi tukaachana. Tulivyoachana kweli alikuwa kwenye gari ya STL.
Mm.
Kwa hiyo hiyo mimi ikanipa tena ujasiri kwamba kumbe ni gari ya serikali. Basi mchana saa 9 hivi akanipigia simu. Akaniambia, mama, nimefika ofisini, nimempa mwanasheria dokumenti zako, ameridhia, ameona kweli unahitajika kumwona waziri. Nikamwambia kwa hiyo takuja lini? Akaniambia sasa hivi watu ni wengi sana, kwa hiyo inabidi mwanasheria atoe mtu mmoja ambaye alikuwa kwenye appointment ili akuweke wewe. Maana nilimwambia ninaumwa na ninahitaji nikamilishe haya mambo, nataka kwenda nyumbani kupumzika.
Mm.
Basi ndio katika kuongea akaniambia sasa inabidi utoe hela. Nikamwambia nitoe hela? Nikamwambia waziri siku hizi anaona kwa kutoa hela.
Mm.
Akaniambia waziri hana shida, shida ni mwanasheria, maana ana kazi nyingi, na yeye kumbuka anatumia ujuzi wake kuandaa hiyo ripoti ya kuonana na nani, na waziri.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia tena usifikirie ni wewe tu, watu wengi wanatoa pesa, tena wewe umefanywa kidogo 500,000, watu wanatoa milioni, milioni 2 ili kumuona, inategemea na uzito wa tatizo lake. Nikamwambia mimi hela sina. Nikamwambia mimi nina wiki 2 tu nimetoka hospitali, nimelipa zaidi ya milioni 3 hospitali, na mimi ni mama mjane, sina kazi. Sasa hiyo 500,000 nitoa wapi? Akaniambia wewe fanya unaloweza upate pesa. Nikamwambia subiri. Nikampigia huyo John. Nikamwambia John, bwana kuna hela inatakiwa, imekuwaje? Siku hizi serikalini mnatoa hela ndio mnamuona waziri. Akasema mama, kama alivyokueleza, yani kumuona waziri ni shida kubwa sana. Kwa hiyo wewe msikilize tu. Nikarudi kwa yule aliyenitambulisha. Nikamwambia Leonard, mbona hawa watu wako wamekuwa wanakuwa kama nani matapeli? Mbona wananidai hela? Akasema ah, kama wamekuambia hivyo, kwa sababu mimi John namwamini, kama wamekuambia hivyo basi huenda ni kweli. Kwa hiyo wewe itafute tu hiyo hela. Baba ni siku hiyo hatukumalizana na yule mama. Kesho yake asubuhi kanipigia, umefikia wapi? Nikamwambia sina hela, inabidi labda nikope, lakini hiyo 500,000 kuipata yote siwezi. Akaniambia tafuta hata nusu. Kweli baba, nikahangaika, nikaenda kuchukua mkopo hii ya kausha damu, riba 30%. Nikamwambia nimepata 300,000. Akaniambia itume. Nikaituma. Kwanza nilitaka kumtuma kijana akaitume kwa wakala, lakini moyo ukasita. Nikasema kaniwekee hii hela kwenye simu yangu. Kwa hiyo akaniwekea hiyo hela kwenye simu, nikamtumia. Nilipomtumia tu akaniambia imefika. Nikamwambia kwa hiyo lini namuona waziri? Akaniambia subiri nitakupa jibu. Jioni ikafika hakunipigia. Asubuhi saa 2 mimi nikapiga, hakupokea. Nikapiga tena hakupokea. Kwenye saa 3:30 akanipigia. Akaniambia nilikuwa kwenye kikao, maana asubuhi tunaanza na vikao. Ehe, kwa hiyo nimekuwaje? Nasema ah, mwanasheria amekataa. Amesema mpaka umalize hiyo 200,000. Nikamwambia nimekuambia sina na hela nimekopa, tena nimekopa hela ya riba kubwa, sijui nitairudishaje. Alafu naniambia tena nikupe 200,000. Nikamwambia, akaniambia wewe mama tafuta tu, jitahidi utafute. Nikarudi kwa yule John. Nikamwambia John, si uliniambia kwamba nikitoa hata nusu mtanisaidia? Sasa mbona mnanigeuka? Akaniambia, ah, wewe msikilize tu huyo mama. Sasa hapo baba ndio nikaingiwa wasiwasi. Nikasema hiki kitu kweli ni cha kweli au ni natapeliwa? Au huyo mwanasheria wa waziri mtu gani asiyekuwa na ubinadamu? Mimi nimemwambia ni mama mjane, sina hela. Basi sasa katika watu ambao nimewauzia vile viwanja ambao wamekataliwa kusainiwa, mmoja ndo anamfahamu katibu wako wa bunge.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anaijua hiyo issue, nikamueleza, akaniambia hebu twende na huku, huenda tunaweza kupata msaada. Ndio nikakutana na katibu wako nikamueleza. Nilipomueleza hiyo la hela akaniambia hapana, hii lazima umuone mheshimiwa.
Kwa hiyo mkopo umefika shilingi ngapi?
Mkopo wa
Huo mkopo kwa damu umefika kiasi gani?
30%, na maana sasa hivi nadaiwa 390,000.
Nipe namba yako, nipe sadaka. 461. 300,000 na ngapi?
390,000.
Ah, nimekutumia 400,000.
Asante baba.
Labda kutoa wito tu kwa Watanzania, na ndio maana tunafanya clinic kupunguza hizi rabsha zote, kwa sababu kwenye ofisi za serikali hizi kuna mlinzi chini getini, kuna mlinzi chini, kuna msaidizi, mpaka umuone kiongozi inaweza kawa ni muda mrefu. Tukuja kwenye clinic kwa sababu tunaonana macho kwa macho, unaweza ukapaza hata sauti kiongozi akakusikia. Lakini nadhani kwa sababu ya shida ndio ulijipelekea kuweza kutoa pesa. Lakini kwa namna yoyote hapa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na mimi naamini wizara zote chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna sehemu ambapo kiongozi anaonwa kwa pesa. Na ofisi za serikali ziko wazi. Hata hapa kama niko sipo, niko Dodoma, unaweza ukafika ukuta kuna PS, ukapewa karatasi ukaandika ujumbe wako na ukaupata. Au ukaandika barua ukaweka namba zako za simu tukakutafuta. Kwanza ndio wito tuko wa Tanzania, of course kwa majina uliyoyataja na kwa sababu ulituma pesa kwa mwamala wa simu, utaenda nitakupa namba ya kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Ilala, ukafungue ukaripoti, atatafutwa na wote waliowataja wataitwa kwa ajili ya kuchukua hatua za kisheria, sababu wanachafua jina la serikali.
Ndio.
Mimi leo hapa nimetoa 400,000 zangu za mfukoni kukurejeshea, kwa sababu mimi ninavyokuangalia hivi, hata ningekuja hapa una nauli ningekupa nauli. Kwa kweli, kwa Mtanzania ambaye anaweza akachukua pesa kwako, mimi naamini hata zingekuwa milioni 100 haziwezi kumsaidia kwenye maisha yake. Hata kama wewe huna mzazi, lakini kwa kuangalia tu kwa shida yako, hata kama ni mtu ambaye alikuwa anifahamu na ni mtu anaweza kugonga ofisi ya serikali anasema mama twende, au angenitafuta kwa njia zozote, sasa Mheshimiwa Waziri muone huyu mama. Kwa mimi nakupa pole, ni wito kwa Watanzania, huduma ni bure. Ukiniona barabarani nivute shati, ukisia clinic, bahati mbaya kila clinic tunaomaliza tumalizi watu wote, tunaahidi kurudi tena. Tulikuwa Dar es Salaam tukaahidi kurudi, tumeenda Mwanza tumeahidi kurudi, tumeenda Arusha tumeahidi kurudi, tumeahirisha Mbeya, tutaenda Tanga baada ya Pasaka, tutaenda Mbeya, tutarudi tena kule kule tena. Tutafanya kazi hii mpaka tuhakikishe watu wamepungua au wamekwisha kabisa. Ndio kazi tuliotumwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa upande wa wizara tuandaa mfumo. Tushaandaa mfumo wa TEHAMA kwa sababu mama una simu janja, ule muda wa kuingia kutuma hela unaweza kuingia kwenye mfumo, ukaweka lalamiko lako, ikakupangia appointment, ikakupa tarehe, ikakutumia message na ukaja kutuona. Mimi nakupa pole. Pole sana. Nitakupa namba ya kamanda wa polisi naye nitampa namba yako ili aone hawa waliohusika wachukuliwe hatua. Namba zao simu zipo, zimesajiliwa kwa majina yao, ni watu wanaofahamika, waende wakajibu. Leo umepatikana wewe na umeweza kuniona, unaweza kumfahamu katibu wangu wa jimbo. Je, asiyenifahamu?
Ni kweli.
Leo 300,000 kwako ni hela nyingi, labda kuna mwingine atoa zaidi. Nishasema hapa kwenye wizara hii, hata nao wasaidia hakuna gharama yoyote. Kuna mtu mmoja alinipa kiwanja mimi huko Ubungo. Mimi sitaki kitu cha namna yoyote. Nikiwa na shida kwanza Dr. Samia analipa mshahara. Zikisha za mshahara nitaenda kumuomba kwamba nina shida ya hela. Sababu wizara yangu mimi bahati mbaya haina biashara yoyote. Wizara yangu ina haki za watu. Kwa njia pekee ukitaka hela kwenye wizara hii maana yake uuze haki za watu. Kitu ambacho mimi siwezi kukifanya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.